Seneta wa Kakamega Boni Khalwale amemtaka Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri na kuwateua mawaziri wapya kutokana na kile seneta huyo amesema ni kushindwa kwao kutekeleza majukumu yao inavyotarajiwa. Seneta Khalwale aliambia bunge la Seneti Jumatano kwamba wakati umefika kwa rais kuwaondoa maafisa serikalini wanaofanya vibaya.
Dissolve cabinet, reconstitute it. Mr. President, disband offices outside the Constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including officers of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Ndii is doing is not advice, is misadvice.
Aidha, maseneta pia wamedokeza kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi IG Japheth Koome anafaa kuwa miongoni mwa maafisa wakuu wa usalama wanaohitaji kutimuliwa afisini kwa kuzembea kazini, hususan kutoshindwa kudhibiti maandamano.
Mr. Speaker, the president should quickly restructure the security organs by firing people, the IG included. And finally, but not least, all the Sky teams must be grounded.
Wito huu unajiri wakati Wakenya wakiendelea kuwakemea mawaziri kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao huku wakijizolea mali na utajiri mkubwa. Rais Ruto Jumapili aliambia taifa katika mahojiano na vyombo vya habari kwenye televisheni kwamba baraza lake la mawaziri ingefanya vyema zaidi katika kumsaidia kuendesha shughuli za nchi. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.